Mr. President William Ruto, you worked with your friend Cyrus Jirongo closely. Sanction a commission of inquiry. Let all the nation be explained the death of Jirongo.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen, ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Lumakanda, manyumbani mwake aliyekuwa mbunge wa Lugari Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Shughuli za kumpumzisha tayari zimeanza na viongozi mbalimbali ndani ya serikali ya Kenya Kwanza tayari wameanza kuwasili ili kumpatia heshima zake za mwisho aliyekuwa mbunge wa Lugari Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Tunamuona spika wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula tayari ameweza kuwasili. Pia kuna COTU Secretary General ambaye ni Francis Atwoli ameweza kufika, na pia Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi amefika kwa ajili ya hii shughuli kubwa, sherehe ya kumpatia heshima za mwisho Cyrus Jirongo. Lakini bado watazamaji wangu, hatujui kama kwa upande wa William Samoei Ruto atafika siku ya leo kuhudhuria haya mazishi ya huyu Cyrus Jirongo ama ataweza kutumana ujumbe. Mpaka sasa hivi hatujaweza kumuona William Samoei Ruto akifika hapa, na pia vile vile viongozi kutoka kwenye upande wa upinzani, viongozi kutoka kwenye upande wa ODM hawajaonekana kuwasili kwenye haya mazishi ya siku ya leo, lakini tuko na matumaini ya kwamba viongozi mbalimbali watakuwa wanafika hapa siku ya leo ili na wao kushiriki kwenye ile zoezi la kumpumzisha huyu Cyrus Jirongo, huku maswali mengi yasiyo na majibu yakiendelea kuibuka kuhusiana na vile ambavyo kifo cha Cyrus Jirongo kiliweza kutokea. Hapo jana usiku, watazamaji wangu, wazee kutoka kwenye jamii ya Watiriki walifanya zile mila zao na tamaduni nyakati za usiku, lile eneo ambalo huyu Cyrus Jirongo atakuwa anapumzishwa. Kumekuwa na tetezi ya kwamba wanataka kuweka torch ambayo imewaka ndani ya jeneza la Cyrus Jirongo, na hiyo itakuwa ni ishara ya kumaanisha kwamba endapo hiyo torch itaenda kuzimika, basi naye yoyote yule ambaye huenda alihusika kwa njia moja ama nyingine kwenye kifo cha Cyrus Jirongo pia naye atakuwa ameiaga dunia. Kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya familia na wale ambao wanaandaa mazishi ya Cyrus Jirongo, kama kweli hiyo tochi itaruhusiwa iwekwe ndani ya jeneza la Cyrus Jirongo ama haitaweza kuruhusiwa. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule kwenye eneo la Lumakanda Lugari, Kakamega County, uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi. Nao wananchi wanaendelea kumiminika kwa wingi, wanaendelea kupiga mbwembwe, wanaendelea kupiga furaha kule, wengine wanaonekana kuwa na shughuli tofauti tofauti wakati wanaendelea kusubiri safari ya mwisho ya Cyrus Jirongo. Kabla ya kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I'm a very disappointed Kenyan. I will not attend. Why I will not attend is that we are going to bury the truth. We have not been given full explanation. This is how we lost people. So many people have gone. We want a further explanation on this. I had not known anything. I had not known anything until the police came to tell us about the Probox. When one person had questioned what was the purpose of the Probox behind Jirongo's vehicle. And then someone came to explain, why is government giving us, choosing us what to tell us, to give us? They are choosing what we ask is what we get. We want a full commission of inquiry. Mr. President William Ruto, you worked with your friend Cyrus Jirongo closely in the hands of President Moi. Kindly, Mr. President, you are on top. You are on the top of the seat. You are the president of this country. Sanction a commission of inquiry. Let all the nation be explained the death of Jirongo.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na unaona tayari shughuli ya mazishi imeanza. Viongozi mbalimbali wameweza kuingia na kuna hali ya utulivu ambayo inashuhudiwa sasa hivi. Hakujaweza kuripotiwa fujo ama ghasia zozote tangu maandalizi ya kumpumzisha Cyrus Jirongo yaweze kuanza kupangwa kule manyumbani kwao. Sasa siku ya leo, watazamaji wangu, hatujui hali itakuwa namna gani, kwa sababu ni siku ya mwisho. Bado familia inaendelea kutaka haki, inaendelea kutaka uchunguzi zaidi ufanywe. Viongozi pia kutoka kule Mulembe Nation wanaendelea kuisukuma serikali ilete ripoti ambayo itawaridhisha wananchi pamoja na familia, kwa sababu ile ripoti ambayo ilitolewa hapo awali na serikali inaonekana ni ripoti ambayo iko na dosari, iko na maswali mengi vile ambavyo kifo cha Cyrus Jirongo kilivyoweza kutokea. Yote tisa, watazamaji wangu, kumi ni kwamba Cyrus Jirongo anajulikana ya kwamba aliaga dunia kutokana na ile ajali mbaya ya barabarani. Hizo zingine ni tetezi na uvumi, lakini Waswahili wanasema ya kwamba lisemwalo lipo na kama alipo laja. Kama kifo cha Cyrus Jirongo hakikuwa cha kawaida, ni kifo ambacho kilikuwa kimepangwa. Siku moja tu Wakenya watakuja kujua ni kina nani ambao walihusika kwenye kifo cha Cyrus Jirongo. Lakini kwa sasa hivi, watazamaji wangu, sisi ni kuendelea kuiombea familia ya Cyrus Jirongo iweze kupata nguvu wakati inaendelea kupitia hiki kipindi kigumu, na pia Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, aliyekuwa mbunge wa Lugari Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha, hasa kuhusiana na shughuli ambazo zinaendelea siku ya leo kule kwenye eneo la Lumakanda kule Lugari kumpumzisha Cyrus Jirongo. Je, William Samoei Ruto ataweza kufika? Viongozi wakubwa wa upinzani watafika kule? Je, Rigathi Gachagua atafika kwenye haya mazishi? Ndio habari ambazo mtazamaji wangu nitakuwa nazidi kukufahamisha na kuelimisha siku ya leo kutoka kule Mulembe Nation. Kabla ya mtazamaji wangu, nakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.